Bana, ubaya ubwela.
Ubaya ni ubwela. Ubaya sasa hivi ni ubwela na ubwela ni ubaya. Yaani ubaya umerudi tena, ukijipendekeza unakula nyingi na ukinipiga nimekupiga tu.
Nini siri ya mafanikio ya mashabiki wa Simba kujitoa kwa wingi sana kujaza uwanja Benjamin Mkapa?
Hii kwanza kwa Simba Sports Club. Yaani kila msimu na kila mwaka Simba Day kilele cha mnyama, yaani huwa haibadiliki. Yaani watu, yani mazingira ndio yanafanyaje, yanabadilika. Mbona mapambo kama haya, lakini mashabiki ni wale wale, mashabiki ni vile vile, nyomi ndio ile ile. Kwa hiyo mimi nasema kweli, msimu huu na msimu yote kiukweli Simba Afrika nzima ni Simba pekee, hakuna wengine blaza.
Simba kwenye swala la kujaza uwanja hamjawahi kuwaangusha viongozi, lakini matokeo uwanjani katika misimu mitatu yamekuwa yakiwaangusha. Je, ni ishara yoyote kuhusu kwa mashabiki wa Simba kwamba bado mtaendelea kuisapoti timu yenu?
Tunaisapoti timu yetu kwa nguvu moja, na tunaisapoti klabu yetu pamoja na uongozi wote. Uongozi wa Simba ni ule ule, wale mamruki wote wameondoka, sasa wamebaki wachezaji ambao wenye akili, ambao kisaikolojia yani wapo vizuri kabisa. Kiukweli tulikuwa tunasumbuliwa na homa ya jiji. Homa ya jiji, kuna watu ambao walikuwa wao wakitoka kidogo nje basi wanaenda kuchukua magonjwa wanatuletea sisi. Magonjwa yao yapoje? Wanaenda wanakutana na watu wengine wanapewa elfu kumi kumi, elfu 20, milioni 5, milioni 6 ili kuto kupunguza ile geji yao ya uchezaji, wacheze vibaya Simba ili tuweze kufungwa. Tumefungwa goli 5 imetuma, tumefungwa goli 2 imetuma, na wote hao sasa imekuwa Simba imeshuka daraja. Leo hii wamerudi katika upande wa pili. Hao ndio maduka, hao ndio mamruki wa klabu ya Simba.
Ni msimu ambao mnakwenda kucheza kombe la shirikisho na kawaida yenu mlikuwa mkicheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, mnaiona Simba kwenda ikicheza nusu fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu huu?
Yeah, of course. Yani Simba ya sasa ni Simba ya Ulaya, Simba ya Spain. Yani ukielezea Simba ama ukihitaja Simba basi useme Simba ya Spain, yani ya Ulaya. Wewe mkubwa mkubwa unapigwa tu. Wewe iwe nani unapigwa tu. Haujai kuona Spain msimu huu Europa alivyowapiga watu wakubwa? Ulizani kwamba Ujerumani atakufa? Ulizani England atakufa?
Wewe kama shabiki wa Simba unasema nini kuhusu sakata la Kibu Denis ambaye amerejea kikosini?
Unajua sakata la Kibu Denis ilikuwa ni mambo mambo tu. Yani ni mambo ya kuwazungusha zungusha watu ili mradi wajue kwamba Kibu Denis hivi na hivi, lakini maneno. Kibu Denis alikuwa yupo na anafanya trial kama kawaida, lakini ili tuweze kuwapa faida watu wengine kuongea ongea, basi leo hii Kibu Denis amerudi nyumbani na sasa hivi ubaya ubwela, Kibu Denis atawakanda sana, na Kibu Denis amekuja na amejinoa.
Na mmempokea kwa mikono yote.
Kibu Denis ameenda kufanya trial Uingereza huko, sio nchi, yani nchi kubwa Ulaya. Kwa hiyo Kibu Denis amekuja na amejinoa na amesoma ule mpira sasa wa darasani.
Kibu mkandaji.
Oya, huyo Kibu ndugu yangu ni mkandaji. Oya, kaeni mbali ujue sasa hivi ubaya wanangu ni ubwe. Ubaya ni nini? Ubwela. Oya, kaeni mbali na sisi, tukutane tarehe ngapi?
Zile zilikuwa propaganda zile kaka.
Haya.
Tarehe 8 mnakutana na nani unajua?
Zilikuwa propaganda zile.
Tarehe 8 tunakutana na hao hao wanaotutaka sisi. Siku zote mwenye shida mfuata choo, wao ndio watatufuata sisi.
Wao wanawaambia nyie hamuogopi?
Tuogope kitu gani?
Kwa kauli zao ambao wanaitumia kama nyie ambao wanasema ubaya ubwela, wao wanasema nyie hamuogopi?
Blaza, unajua katika maisha usige tembo kunya babu. Haya maisha kila mtu ana maisha yake. Alafu unapoizungumzia Simba hapo, unapoifikiria Simba, angalia Simba.
Umesema usige tembo?
Tembo kunya.
Kwa maana gani?
Yaani kwamba mimi ni mtu mkubwa sana. Utakapokuwa unaniiga utapata shida sana. Yaani lenki yangu mimi na ambaye ananifuata ananiiga bado mtoto sana.
Kwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba msimu huu, ni mchezaji gani unamkubali zaidi?
Wote na wakubali wachezaji wote, siwezi kusema mmoja kwa sababu huyo mmoja anacheza na wenzake na wenzake wote ni wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wote tunatamani kuwaona katika siku hii ya leo kilele cha mnyama, ikiwa tunasubiria tu dakika 90 za mwamuzi.
Ubaya?
Na ubwela. Na ubwela na ubaya.
Asante.
Oya wanangu, ubaya nini? Ubaya nini? Ubaya nini? Hapa tu. Hii Hapa mwanangu.